Waliingilia kati swala la Bernard Membe na CCM kwa maana ya kwamba mgogoro uliotokea, mjibizano mawazo, ukingani wa mawazo. Na Chadema katika peji yao ya Chadema Blood, hichi ndicho walichoandika. Walisema akina Membe wataibuka zaidi 2019 2020. Siasa zake za kutokupenda watu waendelee, chuki, kukomoana ndizo zinazopelekea akina Membe kuibuka na wataibuka wengi. Hii ilikuwa ni moja ya posti ya Chadema ni Blood ukiwa kama wawakilishi wa Chadema. Pia dada Mange Kimambi naye akaposti kitu cha namna hii kuwashauri Chadema. Mange Kimambi anaandika, ushauri tu kwa ndugu zangu wa upinzani, please stay clear of this issue ya CCM. Waacheni CCM wajikoroge wenyewe. Nyinyi mkishangilia tena in support of Membe, mjue hata ma CCM mengine huko yatamsapoti Magu just because wameona mpaka upinzani wanamtaka Membe. Sababu wa ma CCM damu watajiuliza why upinzani wanamtaka huyu na wao lazima wawe opposite na nyie. Secondly, sasa hivi mkimsapoti Membe, je, akigombea hiyo 2020 akashinda akawa mgombea wa CCM, mnaanzaje tena kumpaka mavi na huku mlikuwa mnamsapoti? Please upinzani, mna lose focus. Main thing for you should be kuitoa CCM madarakani na sio kumtoa Magu madarakani. Maana hata akitoka Magu akiingia Membe still bado hamjapata mnachokipigania. Na pia hapo hapo mnapoteza nguvu ya kuja kumpinga Membe akiwa atafanikiwa kuwa mgombea wa CCM. Please upinzani, don't lose focus again. Kama mlivyopotea kwa kumbeba Lowassa, focus on winning. Mimi ningekuwa nyinyi tungefanya hii kazi ya kumnyanyua Membe ki underground, sio mjionyeshe kabisa. Kwanza mnaonekana hamjui hata mnachokitaka. Kuitoa CCM should be a bigger to you than kumtoa Magu. Ukishamtoa Magu, then what? CCM is still in power. Kwa nini upinzani msichukue popcorn muangalie movie? That said, ila Membe mwanamume bwana, hivi kweli anamjaribu jiwe? Something tells me Membe and big force, ana big force behind him, ndo maana ana courage hii. Ila moja ya sosi zake kubwa za fedha ndio hiyo Magu kaikamata kinguvu, kaivuta kwake Ke Rostam Aziz. Rostam anavyompenda kakake, all they did ni kumbambikia kesi kakake na kumtia ndani, mbona so bla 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 bla, maneno yote akawa amesema Mange Kimambi. Then baadhi ya watu wakacomment wakasema msifanye hivyo nyie, muumizane wenzenu wapate faida. Huyu alikuwa ni Joel Kinde 604. Then the Charlo Mtumba anasema da, nimecheka sana kwa kweli mpaka chozi limenitoka kwa kupokea wokovu sio wa jehanamu ya awamu ya tano. Na maana watu wanatoa mawazo yao mbalimbali, lakini in short ni kwamba huu ulikuwa ni ushauri wa Mange Kimambi kwa Chadema baada ya Chadema kuonyesha interest katika issue hii ya ndani ya chama cha CCM kati ya Bernard Membe na chama chake. Maneno haya waliyosema. So ulikuwa ni ushauri wa Mange Kimambi, na sisi kama One More tunakuletea habari za mitandaoni za mastaa na mambo mbalimbali. So karibu sana One More, usisahau ku